Leo kwenye batani niko na mwanangu
Nipo na ndugu yangu.
Pusi mwenyewe, babake na Pumba, mpumbavu.
Mpumba. Pumbavu mimi.
Mzee, unajua wewe mpumbavu, wewe ni moja kati ya wasanii ambao sawa.
Kumalizia mimi mpumbavu. Unajua sometime naweza nikamrudia. Nikaamua kuachana na dhambi zote duniani. Nikamsamehe dhambi zake afu tukakata tukazaa mtoto mwingine.
Yeah, sure.
Kwa sababu hajazaa bado.
Sure.
Ni Mungu anisamehe.
Sure. Show yetu ni batani, so stori za bata pia ni muhimu kupiga nazo, kupiga story. Anza pombe, ulikuwa wapi na ilikuwaje na nani ambaye alisababisha wewe ukaingia kwenye
Kifupi. Wapenzi. Yanifanya nikawa tungi.
Mapenzi yalikufanya ukaingia kwenye tungi?
Lakini sitaki kuhadisia, nitahadisia siku nyingine.
No, tupige story bwana. Tanzania wanatamani kujua maisha yako kaka. Wewe ni kioo.
Hata akijua nikiwa kiola, lakini miswala ya mitungi yasiingiliwe Tanzania. Mitungi ni nafsi yangu. Nikifa je, akafa na mitungi, kafa pusi.
Okay. Kuna msara ambao ushawahi kukukuta wakati unapiga mitungi?
Nisha kupigwa.
Ilikuwaje?
Nilipigwa Kinyerezi
Kinyerezi.
kwenye njia za Diamond, kwenye nyumba ya Diamond.
Ilikuwaje?
Nilipigwa Kinyerezi kwenye nyumba ya Diamond.
Ulipigwa kwenye nyumba ya Diamond. Ehe.
Nilibondwa. Nilibondwa.
Ilikuwaje ukabondwa?
Nilibondwa.
Uliwafanya nini?
Nilibondwa.
Ile ikawa likubonda sana.
Unajua Diamond alijenga pembeni yangu. Kipindi Diamond ananunua nyumba anajenga, mimi nilikuwepo. Nilitoka. Nenda kwenye starehe. Sitaji ukumbi niweka hapa faida sababu hajanilipa chochote.
Yeah, sure.
Nilibondwa. Nilibondwa.
Ulivyoenda kwenye starehe?
Nilibondwa. Nilikuta mchumba wangu sio mzazi mwenzangu.
Mchumba.
Mchumba tu. Katoka na matajiri. Alafu mimi nimefika najiamini na yeye.
Ehe.
Alikuwa MC. Unajua aliyemlea? MC Pilipili unamjua?
Hapana, alomleta.
Stand up comedian.
Noma kabisa.
Unamjua mtu anaitwa Dogo Pepe?
Namjua Dogo Pepe.
Sasa unapotaka kuongelea Tanzania comedy, usije tu kwa sababu unaongea wewe, usije sababu unahoji watu. Tuna machungu yetu sisi tuliokaa, tunapambana, tunaangalia. Dunia mbaya.
Da, hapo si.
Dunia mbaya sana mwanangu. Nimepoteza wanangu wengi sana.
Pole sana.
Wana wengi wamepotea.
Pole sana.
Kaka zangu, sio wanangu, ni kaka zangu.
Pole sana King Pusi.
Bro, nioje kuhusu mimi.
Okay.
Achana na ndugu zangu.
Okay.
Itanisaidia mimi tu kukujibu, sawa?
Sawa.
Alafu usiingie kwa kaka zangu.
Tuachane na. Nao umeondoka sana kaka.
Siondoka popote.
Umepata deals nyingi sana. Wakati nakutafuta tufanye interview, unaambia bro nachoka, nakuwa niko huku, niko huku, niko huku.
Kwani umeingilia swala la MC Pilipili? Kwa usije.
Pole bana, pole, pole. Pusi. Pole kaka. Simuongelei tena. Pole kaka, pole, pole. Pusi baba.
Tuishie hapo bwana.
Kwa tusiendelee tena.
Tuachane tena maisha ma interview, tuachane kama tunaongea tuongee masuala yangu mimi hata.
Lazima tuongelee kwako, yani hayo tunaachana nayo kabisa. Tuongelee tena.
Achana nao basi, usiongelee MC Pilipili.
Tuongelee tena. Sawa. Sawa kaka, sawa. Imeisha hiyo, tuongelee tena.
Umenipokea mjini mimi, yani nilikuwa kama mbwa. MC Gara B anajua. Moji Gara B kwanza kuhusu MC Pilipili. Kana Gara B, yani Gara B kaa naye. Yeye apate ujasiri wa kumuongezea MC Pilipili.
Kweli. Nitafanya hivyo, lazima. Lazima nifanye hivyo.
Kana Gara B. Gara B bwana.
Lazima, lazima.
Gara B.
Tuzungumzie content zetu, tuachane na hayo. Sawa.
MC Pilipili.
Okay.
Content na Wahadzabe zimeondoka sana kaka. Zimeondoka kinoma noma. Wakati tuna plan kwenda kufanya na Wahadzabe tulikuwa tunaona nini hasa?
Mimi kwa naona tasnia.
Okay.
Lazima nikomboe tasnia yangu. Na naikomboa, sio leo sio kesho.
Tasnia kama imeshuka hivi.
Naikomboa. Hakuna Mtanzania atakayekomboa tasnia, mimi tu peke yangu. Lakini tusiongelee masuala ya MC Pilipili.
Tushaondoka huko. Ina sasa tunaongelea kuhusu King Pusi, Baba Pumba.
Na mimi, Baba Pumba.
Okay. Kwa hiyo tutarudi tena kuwafuata Wahadzabe kufanya nao content zingine.
Mimi ni Mzabe unajua.
Umeniambia pia.
No, unajua? Mimi nimezaliwa kule unajua.
Okay. Ndio unanifahamisha sasa hivi.
Nimeishi kule. Nawajua mila desturi.
Kwa hiyo umeshakula nyani wewe? Sababu chakula chao kikubwa ni
Kula nyani? Mimi nakula mbwa, mimi nakula nyoka. Kwa sababu kwa sababu kule ikitokea njaa ikazidi sana, kuna mbwa anasepa.
Mbwa lazima alike kule.
Lazima kuna mbwa anasepa. Mbwa ni mwindaji. Tunaamini sisi kwa Wahadzabe kwamba mbwa ni mwindaji. Haliki. Tunapoamua kuingia, unajua sisi tunahama. Kwamba hapa leo tunakaa mwaka huu, miaka mitatu, minne, mitano, wanyama wanaonekana.
Wakiisha tunahama.
Tunahama, tunakutafuta sehemu nyingine. Hapa tulipotoka tunachimba chumvi. Ili tuache chumvi tupakumbuke tulipotoka. Wahadzabe ndugu zangu. Na wananisubiri kwa sababu sikukuu. Kule ni kwetu. Usione naongeaga tu kwenye video, nasema kama kwamba pana basa same kwetu kule. Lakini mwanangu.
Okay. Na content za kufanya na wanyama pori, ile ni Zoom ambao wanafuga wale wanyama.
Nishajiita kusi.
Tumeshatoka kule, turudi huku kwetu wenyewe kwa King Pusi.
Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.